Katika hafla ya kufunga rasmi kikao cha siku mbili cha maseneta jijini Mombasa, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisisitiza umuhimu wa kulipa ushuru. Naibu Rais anasema kuwa nchi imeshindwa kutekeleza majukumu yake kwani baadhi ya Wakenya hawajawajibika katika kulipa ushuru.
If you are in a hole, don't continue digging. First stop digging and figure out how to get out of the hole. And one of the ways of getting out of the hole is collecting tax from everybody. It doesn't matter how far back it goes. And also stopping exemptions. Nobody will be exempted from paying tax in this country.
Tayari mikutano miwili inayojumuisha baraza la magavana imefanyika huku mwelekeo ukikosekana.
Karibu.
Kulingana na naibu rais, ukosefu wa fedha serikalini umetatiza ugavi wa fedha kwa serikali za kaunti. Amedai kuwa serikali inakusanya trilioni 2 pekee ambazo nyingi huelekezwa katika kulipa madeni na mishahara.
We are collecting 2.2 trillion against a budget of 3.6 trillion. All the 2.2 trillion is enough for servicing public debt and paying salaries. We have to borrow money for development. And that money we are borrowing for development, the people who are in office, they were lending money from government to their own banks at 14%, at 12%.
Na hivyo,
So let those who have not been paying taxes not get jittery. Just make arrangements. You have not been paying tax, well, lipa kodi. And if you have a problem with what we are asking you to pay, we are open for discussion. You can come, we agree on how to a plan on how to pay kidogo kidogo. You can pay us a billion every month mpaka umalize. Kuna shida?
Katika kikao hiki, Gachagua alisisitiza umuhimu wa ugatuzi kufaidi wananchi.
And I appeal to you in a very robust manner to oversight the county governments and make them work and make sure that every cent appropriated to them is used for the benefit of the people in your county.
Amewahakikishia magavana kuwa watapata mgao wao wa fedha. Martin Opio, K24 TV.